Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu.
wewe ni Bwana Bwana.
Wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa.
Haleluya,
Wewe ni Mungu wa miungu, twakuabudu.
pokea sifa.
Pokea sifa Bwana, pokea.
Prayer is life and life is prayer, because hauwezi kuishi bila kuomba. Na ukicombine faith na prayer ndio huwa zina produce miracle. Mtu ambaye si muombezi na hana imani hana results. Faith ndio inaleta results. Maombi ndio huleta results. Si ni kweli? Maana unaweza kusoma Bible na ikose kuleta results. But we study the word of God, we read the word of God, we apply the word of God, ndio ilete result. Maana tuna apply that word. Hiyo ndio inaitwa faith. Maana ukisoma Bible au uamini, usome neno la Mungu au usikie neno la Mungu, inaitwa wavering faith. Uwe na doubt ndani yako au usome kama novel. Nimesema mara kadhaa hapa, we don't read the word of God or we study the word of God for us to know. No, we study the word of God for us to become. Praise the name of the Lord. So the Bible is for change, not to know. Kwa hivyo kama unasoma Bible ndio ujue, si hivyo. Kwa sababu ukiuliza hata mtoto atakwambia the story of Abraham. Atakwambia Father Abraham. Atakwambia mambo ya Moses, si ni kweli? Atakwambia mambo ya Jesus, the birth of Jesus. Jesus was born in a manger. How Jesus grew. The ministry of Jesus. Si ni kweli? Because she knows, he knows, the child knows. Lakini tofauti yangu na huyo ambaye amesoma anajua, me I don't read the word of God for knowing. I read the word of God for change. Kama tuko moja sema amen. Na hiyo ndio unakuta tuna apply the faith. So mimi ukiniuliza faith ni nini, naweza kuambia in other words, faith is change. Maana kama ulikuwa mgonjwa, ukiamini unapona. Is that a change? Yes. Kama ulikuwa uko chini kiroho, umeamini Mungu atakuinua. Na that is why faith is life. Hauna school fees, lakini unaamini mtoto wako hatafukuzwa, na mtoto wako anakosa kufukuzwa. Hiyo ni change. So faith is change. And the change, faith is born out of the word. The word gives birth to, wacha nitumie hii. The word of God gives birth to faith. Faith gives birth to change. Mna kitu umenielewa hapo? Ni kama truth. We use truth. Mtu anastahili kuuse truth, speak truth and live truth. Hizo mambo tatu. Unastahili utumie ukweli, na ndio maandiko inasema tutajua ukweli, no ukweli utatuweka nini? Huru. Then faith is truth. Nitawaleta hapa mtaona. Faith is truth. Kwa nini nimesema faith is truth? And truth is word. Maana neno huzaa imani. Imani huzaa ukweli. Because if you don't have truth, already you are doubting. Si ni kweli? Mtu anaamini mtu. Si unaamini kitu? Unasema ninaamini Yesu yupo. Hiyo ni ukweli uko nayo ndani yako. Hallelujah. Sasa hiyo ukweli, Jesus is truth, Jesus is word, and Jesus is faith. Okay, and Jesus is life. Ndio unaona the helmet of the whole armor of God. Zote huwa zina address Jesus. The helmet of salvation. The armor of God. Chepeo ya wokovu. The helmet of salvation. Who is Savior? Tuende. Who is Savior? So that we tunavaanga Yesu. The breastplate of righteousness. Who is righteous? Jesus. Unavaa Yesu. The belt of truth. Who is truth? The shield of faith. Who is faith? The sword of spirit, which is the word of God. Who is the word of God? The gospel for peace. Who is the Prince of Peace? Kwa hivyo the whole armor is Yesu. Kama kuna kitu umeshika sema amen. Kwa hivyo ukivaa Yesu umevaa silaha zote za Mungu. Na huwezi kukaa bila silaha moja. Hallelujah. Na ndio unaona maandiko ikisema hapo Ephesians 6 verse from verse 10 inasema finally brethren be strong. Alafu inasema praying always in the spirit. Praying always. Kwa hivyo ukiangalia hapo tunavaa. Ikifika kwa maombi huwa hatuvai maombi. Praying always in the spirit ni kuwa na lifestyle. Tuwe na prayer life.
Maana hizo zote nitakuhesabia uone. Faith comes by hearing the word of God. Kwa hivyo faith, the shield of faith, kuna the sword of spirit, which is the word of, zinaenda pamoja. The helmet of salvation, Savior, wakati umeokoka, umekombolewa kutoka kwa giza, umeletwa kwa Jesus Christ. Si ni kweli? So, the stage one ya Mkristo ni salvation. Stage one, the starting point ya mtu wa Mungu ni wokovu. Ukianza wokovu, mnaanza na Kristo. Anakusave. Akikusave, anataka uingie uwe righteous. Ndio unakuja hapa. You protect your heart. Na ndio unaona wokovu, mtu huokoka huku. Wokovu unakuanga kwa mawazo. Haki ya Mungu inakuanga hapa. To be right with God is heart. Because the Bible says, out of the mouth, out of the heart, the mouth. Alafu ikiongea kwa heart inasema guard your righteousness. Ikifika kwa mind inasema have the mind of Christ. And spiritual mind. Salvation inakuanga huku. Hiyo kofia, wokovu. Mtu aokokangi kwingine, anaokokanga huku. Because the Bible says, as a man thinketh so he is. So if you think Jesus, you are Jesus. You are like Jesus. Na wokovu unakuanga huku. Mind ndio ina control mtu. This is the battlefield. This is the battlefield. This is the spiritual field. Either the spiritual world inakuattack au the heavenly kingdom ina influence your life. Wivu unaanzanga huku. Kila kitu hapa ndio the source. Alafu inatuma kwa hapa. Ndio tunaambiwa tufunike kifua. Shetani akirusha mishale, hata ukitaka kuua mtu, mtu adui analenganga wapi? Hata bunduki, risasi inalenganga wapi ukitaka kuua mtu? Mwizi? Heart. Mishale ya shetani inalenganga heart. Maana your heart is the store. And that is the Bible says, guard your heart. Maana heart ndio sasa the center point. The mind inatuma kwa heart. Ukiokoka inatuma kwa the heart. Si kwa hiyo topic. Siko kwa hiyo topic. Lakini I want to show you something. That the whole armor of God, Ephesians 6, is Jesus. Na ndio unaona Paulo anasema tuvae, let us clothe ourselves with Christ. Ye Paulo anasema kuvaa Kristo. Kuvaa Kristo ni kuvaa Mungu. Na kuvaa Mungu ni kuvaa the armor of God. And the armor of God, silaha ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni Jesus Christ. Praise God. Maandiko inasema put the whole armor, the weapons of God. The weapons, the armor of God. Silaha za Mungu. The word silaha is Jesus. Ni kama kusema kuvaa silaha za Mungu ni kuvaa Yesu wa Mungu. Kama unaamini na mimi sema amen. Yes. You clothe yourself na Kristo. Na ndio unaona pasipo imani hauwezi kumpendeza Kristo. Nayo imani inazaliwa na sword. Hebu nionyeshe, ni demonstrate kidogo. Sasa maandiko imesema the sword of spirit, mkono moja, na mkono mwingine the shield of faith. Si ni kweli? So the right hand huwa hau attack na left hand. Una attack na the word of God. Praise the name of the Lord. But you protect yourself with the shield of faith. The shield of faith, mshale shetani akirusha. By the way, Satan is powerless. Satan is not powerful. My shetani hawezi kukukaribia if you have the whole armor of God. You know why? Because mtu ambaye ako na sword na mshale ni nani mjasiri? Why? Because the sword you don't throw, you attack. But mshale unarushia wapi? Kwa mbali. Kwa sababu hutaki kunikaribia. Ndio Psalms 91 imesema atatulinda kutokana na mishale irushao mchana. Si sword. The sword is the spirit. Hebrews 4:12. The word of God is sharper than double-edged sword. So when you hold the word of God, it's sharper. Hallelujah. Then in shield of faith ni imani. Mishale tunakinga na faith. Unasema by faith, by fire. Hata shetani aseme namna gani, mimi sitashindwa. Wewe magonjwa unakuja, let me tell you. Wewe mshale wa magonjwa hautanifikia. Then you attack.
Unasema in Jesus mighty name, I paralyze that sickness. Nimetangaza afya katika jina la Yesu Kristo. Mahali shetani alikuwa anataka kuleta magonjwa, nimetangaza afya. Hiyo ni sword. Kila mtu aseme sword. Kwa hivyo any sickness ikirushwa, unasema mimi ni Muisraeli na hakuna uchawi utafika kwenye nyumba ya Muisraeli. Hiyo ni you stop the shield with the shield. Then unasema katika jina la Yesu Kristo, mahali shetani alikuwa analaani, mimi nimepabariki. You are using the sword, the word of God. Na ndio unaona shetani anajua kupigana, kuondoa silaha. By the way, the work of Satan ni kueliminate. Destiny yetu ni Yesu, na Yesu ni silaha zote za Mungu. Shetani ana haja tu na kuondoa hizo silaha. Akizishinda, akiziondoa, already the devil has won. And that is why the Bible says in the book of Galatians 2:20. Hebu angalia Galatians 2:20. Neno linasema namna gani? Galatians. Oh, shida zangu ni nyingi sana. Sijui mimi nimerogwa na nani, ndio nimeomba, nimefast, please. Hiyo ni kusema umeweka the shield chini na umeweka the sword down. Huyo ni Mkristo, hana sword na hana nini? Alafu kimawazo unatangaza defeat. Praise the name of the Lord. Alafu kwa righteousness, as long as you are right with God, hakuna chochote kinaweza fanyika kwenye maisha yako. Mimi siamini. As long as you are right with God, you have the breastplate of righteousness. You have guarded your heart with righteousness. Hakuna mshale unaweza kulenga hapa. Maana the breast of righteousness ni mabati umeweka hapa. The shield of faith ni ya kupinga mshale. Ukikuja kufika kwa heart, unakuta the shield. Nayo hata na ukipenya unakuta righteousness. Maana kuna wakati mwingine kama imani imeshuka, inakuta haki ya Mungu. Hallelujah. Na zinafanya silaha za Mungu zinafanya kazi pamoja. They communicate, they work together because they are Jesus. Na ukihesabu number 7 is the number of spiritual completeness. Na ukihesabu zote zitakuja 7. Wacha tuhesabu. Shield of faith, helmet of salvation, shield of faith, huh? Breastplate of righteousness, 2. Shield of faith, 3. Huh? Shield of faith, eh? Sword of spirit, which is the word of, hizo ni ngapi? 4. Shoes, the gospel of peace. Jesus is the peace, Prince of Peace. Hiyo ni ngapi? 5. The belt of truth is 6. And praying always in the spirit, 7. Spiritual completeness. Maana hawezi kuvaa silaha alafu ukose kuomba. Na ndio unaona maombi ndiyo huwa inachochea, inatia nguvu. Yaani maombi ni kama kuni. Hallelujah. Ukiomba sana, imani uliyo nayo ya neno huwa inaongezeka. The spirit iliyo ndani yako inawaka. Mawazo yako inakuwa safi. Kifua chako, your heart, righteousness, you become right with God. Alafu shoes for the gospel. Yes. Galatians 2:20 inasema nini? I no longer live, but Christ lives. That is kuvaa Yesu. Sasa sifikiri kama kuna mtu ambaye atakuwa faithless. Wale walikuwa mchana nilisema there are three types of Christians. 1, prayerless, faithless Christian. 2, nimesema prayerful, faithless Christian. 2, prayerless, faith Christian. Na number 3, prayerless, faithless Christian. Hao ndio Wakristo. Mtu muombezi ana imani. Mtu muombezi hana imani. Na mtu asiye muombezi na hana imani. Hao ni watu watatu. But God is looking for prayerful, faithful, full of faith. Hallelujah. Mtu ambaye akiamini mambo makubwa yanatendeka. Haya, glory to God. Unaona wale wanaombanga wanasema wanaenda mbinguni by faith, lakini unakuta wanasema Mungu atanihurumia. They are faithless people. Mtu anastahili awe na confidence na Kristo. Hallelujah. God is looking for those people that ambao wamevaa mtoto wake. Romans 13:14. Thank you. Inasema hivi, tusome 1 2 3.
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Weka mstari hiyo maneno. Yaani hata hebu tuulize, turudi kwa Bible study kidogo. Unawezaje kuvaa Yesu? Kuvaa. It is only through the armor of God. Yes. You have the shield of faith, sword of shield of faith, sword of spirit, helmet of salvation, breastplate of righteousness, the belt of truth. Na ndio unaona mshipi, belt of truth ni ya kufanya nguo isiinuke. Ndio ufiche uchi. Ukweli ndio ufiche uchi, si ujanja. Tena nimempanga panga hivi hakuna kitu ameelewa. Hiyo haifichi ukweli. Hiyo si mshipi ya kweli. Kweli ndiyo huficha maneno. Hata mtu afanye umwambie mimi nimekwambia kile kiko na nimeongea ukweli. Let me tell you, wewe utakuwa successful kwenye maisha yako. The whole world is full of liars. Lakini wale wamevaa Yesu wanaongea ukweli. Na njia moja ya kujua umevaa Yesu ni silaha. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, koma, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Ukiona tamaa zako zinainuka, ni nini? Haujavaa Yesu. Ukisikia kutukana mtu, haujavaa, hiyo ni mwili kuinuka. Ukisikia mawazo machafu, haujavaa Yesu. Mtu akikosea ukisikia kugonga yeye, haujavaa Yesu. Mtu aliyevaa Yesu, yeye anajua ya kwamba mwili hauna control, hauna uwezo. Tusalimiane hewani kanisa. Ukiona umelemewa maombi ya usiku, ukiona umelemewa na maombi, ni kusema mwili ndio unayetawala. Wacha kusema ni shaitani alikutembelea, ni kusema you are lacking the armor of God who is Jesus. Tumesoma Galatians 2:20. Kuishi kwangu ni I no longer live but Christ lives in. So it means I have a spiritual life. Hallelujah. Kwa hivyo ni kusema ukiingia kwa maombi, praying always, ni kusema ya kwamba huyu mtu hana umwili hata. Ukiona mtu ameshindwa kujiulizia, hajui kujibu, ni kusema amevaa Yesu. Wapendwa, ukiona mtu amelemewa maombi, tafadhali hata kusoma Bible, unakuta mtu haelewi kile anasoma. Wacha tuunganishe na 2 Corinthians 13. Tuende 2 Corinthians 13 verse 5. Tusome. Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Weka mstari wa maneno. Examine yourself to see whether you are in the faith. Kila mtu aseme whether. Jijaribuni wenyewe. Examine yourself whether. Kumbe tunajipima. Na ndio naambia sometimes una exercise faith if you have faith. Pitia katikati ya mgoroki, mwenda wazimu mahali yako. Anza kurabashaika. Wacha kupitia akipitia unapitia hii. Examine yourself kama you have faith. Mwenda wazimu akisema, hey, hey, hey. Anaambia mimi unakwambia hivi. Ah, I rebuke you. Examine yourself. Sometimes unaamini. Mimi nimewahi fukuzwa na school fees. Nikaambia my mama anitafutie fare niliende shule. Akaniambia you have 16,000 balance. 1990s. A lot. Sikuwa nimelipa mwaka mzima. Lakini akaniambia mtoto wangu huwa sikuelewi. Nikamwambia mami, nilikuwa nimetoka prayers. Wale walienda kwetu Nyahururu, kuna msitu uko hapo, nilikuwa na ka prayer center kadogo, nilikuwa na Karura Forest kangu. Nikamwambia Bwana ameniambia nirudi shule, nitafutie fare. Nikamwambia mimi nitarudi. Wakati niliingia kwa shule nikarudi. From Nyahururu to Nanyuki is a distance 300 shillings. By then nilienda nikaingia kwa gate. Nikaenda the following day nikaenda kwa bursar. Nikamwambia mimi nimekuja uniangalilie balance yangu ni how much. I was exercising my faith. Nilienda kwa bursar, sikuogopa. Bursar akaniambia even we are looking for you. Akatoa list. Akaangalia jina yangu Daniel Gitahi Mwangi. Kuangalia jina yangu akaniambia for this year hauna ndeni. Ha? Nikamwambia what? Hebu nionyeshe. Akanionyesha kuna mtu alikuja Na akasema asitajwe jina. Na I think ni mtu Mungu alituma mtu akakulipia 16,000 na akaondoka. Alikuja tu akaitisha watu wale wako na deni nyingi, akapick jina yako akalipa. Hata wa leo sijui ni nani alilipa. But by faith, prayers, when you combine prayers and faith, let me tell you, maombi hufanya kazi. Because faith gives birth, prayer gives path. Let me repeat again. Maombi huzaa na imani huzaa. So prayer brings change and faith brings change. And Jesus is not prayer. Nionyeshe kwa Bible. Jesus is faith. He is word. He is life. He is truth. But he is not prayer. Hakuna mahali maandiko imesema Yesu ni maombi. But he prays for us. Si ni kweli? Imagine Roho Mtakatifu alitumwa atuombee, Yesu anatuombea, Roho Mtakatifu anatufundisha jinsi ya kuomba na sisi tunaomba. Hilo jambo huwa linanishangaza. Jesus has no faith in heaven. Ataamini nini na kwa mbinguni? Haamini, si ni kweli? Roho Mtakatifu ni Mungu. Ataamini nini? Lakini imani ni ya wewe na mimi. Si ya wenye dhambi, ni ya wewe na mimi. Kile kinakuanga tatu katika Yesu na Roho na mimi, apart from our boss God, ni maombi. That is the only similarity tunakuanga nayo, because Jesus is interceding for us. The Holy Spirit is teaching us how to pray, and na sisi tunaambiwa pray without ceasing. Combine zote tatu. So Jesus is not prayer, he is praying, but Jesus is faith. Sasa maombi yako ukichanganya, ndio nasema maombi huzaa, nayo imani huzaa. Ukizicombine mbili zinaleta mapacha. Kama ndugu mmoja sema amen. Lakini lazima uvae Yesu. The righteousness of God, the holiness of God, the truth. Nimesema use truth, speak truth and live truth. Truth tunaifanya mara tatu. And Jesus is truth. And truth is his word. And word is Jesus. Because in the beginning was word. And the word was God. And the word was with God. And Jesus is there. And the word was made. Come on. Watu wacha kuniangalia serious. Inaingia? Kama unashika ufunuo sema amen. John 17 nasema, because the truth is your word. Because your word is truth. John 14 nasema verse 7, verse 6. I am the way, truth and life. So Jesus is truth. Truth is word. Faith comes and comes by hearing the word of God. So Jesus is the word of God. And faith is the word of God. And Jesus is faith. Nithibitishe. Revelation chapter 19, wakati Yesu atakuja akiwa na farasi mweupe, the second coming, atakuwa kwa mapaja yake imeandikwa majina. Jina moja atakuwa ameandikwa, and jina lake ni the faithful one. Uniambie Yesu si faithful. And his name is faithful. So Jesus is faith. Jesus is truth. He is life. He is what? Praise the name of the Lord. He is righteous. He is the righteous goodness of God. Si maandiko inasema? So he is salvation. Even Jesus means savior. The word Jesus inamaanisha ni Yeshua. Yeshua means savior. So Jesus is savior, salvation, because he is savior. Maana jina salvation comes to the word save. And Jesus, savior. He's the savior. Once God is salvation, the righteousness of God, he is faith, he is the word of God, that is the spirit of God, the sword of spirit. He is truth, he is the peace, because the Bible says the gospel of peace. Gospel of peace. Jesus, according to Hebrews chapter 7, he is the prince, prince, prince of peace. Prince of. So Jesus is peace. Jesus is truth. Jesus is righteousness. Jesus is salvation. Jesus is word. Jesus is faith.
Hiyo ndio kuvaa Yesu. So ukilegea moja ya hizo ni kusema ya kwamba, na unajua ukibreak moja, tuseme utoe kofia, ukae bila kofia, huku kumerushwa mishale, kumeharibika. Kwa hivyo ni kusema mind ita control the whole other armor. Because ukiweka silaha moja chini, hizo silaha zingine hazina, they are not effective. Kama nanenea mwanadamu aseme amen. Ninanenea watu wa Mungu. Na that is why tuvae nani? Vaa Yesu. Baada ya kuvaa Yesu, umeachiwa kibali cha maombi. Na hiyo ni sacrifice. Yesu hawezi kufanyia, nimekwambia Yesu hawezi, Mungu hakukufanyia kazi zote. Aliacha department, empty room inaitwa the room of sacrifice. You must sacrifice. Inaitwa sacrificial offering. Prayer is a sacrificial offering. Hallelujah. Another is sacrifice is giving. Energy. Kuleta hiyo mwili yote kanisani ni energy. Kuomba ni energy. That is why the Bible says, love the Lord your God with all your strength. Not heart. Strength. Strength. Nguvu zako. That is a sacrificial offering. Ni wewe mwenyewe. Mungu amekuachia kama mwanadamu utoe sacrifice ya kukuja kanisani. Anaacha sacrifice ya maombi kwako. Anakuachia utoe sacrifice ya fasting. Anakuachia utoe sacrifice ya matoleo yako, giving. Hata kuja kutolea. Lakini kwa silaha amekuvalisha. Amekwambia mimi nimekukinga na adui, nimekuvalisha mwanangu Yesu. Na ndio wakati Adam na Eve walifanya dhambi, wakachukua majani wakajifunika uchi wao. Alichukua mwana kondoo. Alichukua kondoo, mnyama wa kwanza, the first being, the first animal kukufa si mwanadamu, nimemuita animal. The first living creature kukufa si is not Abel, is not Cain, is not Abel. Mnyama wa kwanza kufa duniani ni kondoo. A lamb, a lamb. Who is the lamb? Jesus Christ. Yesu alichinja mtoto wake, mwanake, the best, the begotten son, akavalisha mwanadamu mavazi. Yesu ndiye alichinjwa wa kwanza. Ndio nasikia anaitwa mwana kondoo aliyechinjwa. Ndiye alichinjwa akavalishwa mavazi. Wanadamu wakavalishwa mavazi, wakafunika uchi wao. Inaitwa the belt of truth. Hallelujah. Because Jesus is everything. Hiyo ilikuwa mwana kondoo. Kukakuja Old Testament wakatoa sacrifice. In the New Testament Jesus had to come himself. Akiwa sacrifice. The Bible says akiwa offering. Na hakuna offering nyingine ingeingia patakatifu isipokuwa Jesus. And that is why Christians, believers, tunashindwa. Maana tumeweka silaha za Mungu chini. Mawazo tumetoa kofia ya wokovu. Salvation, ukiniuliza what is the meaning of salvation? Salvation ni kuokolewa from point A to point B. Umetolewa kutoka mawazo machafu ukaingishwa kwa mawazo matakatifu. The light. Ukivalishwa ni kusema chochote unafanya. Hata the Bible says in the book of First Thessalonians, we are not the children of night or darkness. We are the children of light. Mtu akiokoka anakuwa a child of light. Kwa hivyo kitu chochote unafanya kiko na mwangaza. Sisi ni watoto, ni wana wa nuru. Nuru is truth. Nuru is the armor of God. Because when I'm right with God, siwezi kosea yeyote. Is that true? When I'm right with God, when I have salvation, I'm walking in the light of God. Oh, shakarabush. And praying always in the spirit. Tusimame tuombe.
Wewe ni Bwana wa mabwana, pokea sifa.